Kinachoibiwa au kinachofungwa au kinachotekwa, namba moja ni kile kinachosema nataka niokoke. Kile kinafungwa. Mtu hawezi kukiri Yesu. Anaka kile, yani nafsi. Hebu sema kile kinachosema nataka kuokoka, sema huwa kinafungwa. Mtu paka anakufa ameng'ata meno, anakataa kukiri sala ya toba. Sema ule usemi umefungwa, ule uwezo umefungwa. Kinachosema niende nikalime, nikafungue biashara, huwa kinafungwa. Hata unaweza kusema tukafungwa ukazani unawekwa gerezani. Yaani kuna kitu kinakuwa lazima kuambie amka, katafute shamba. Amka, nenda kalime, anza kufuga kuku. Kinafungwa kile. Unakuta tu mtu anasema sina kazi, amekaa tu ndani, analala, amefungwa. Hebu sema kinachosema nikasome, nianze kupika chapati, nijishughulishe, nianze kufuga kuku. Sema kile huwa kinafungwa. Alafu mtu anajisikia kukaa bila kazi. Mawazo na akili yake inaweza kushambuliwa na kufungwa na kuwaza vibaya. Mawazo yanashambuliwa, akili inafunguliwa, inafungwa. Anaanza kuwaza mazinaa, anawaza uongo, anawaza kuua, anawaza kujidhuru, anakata tamaa. Kwa maana hata kuna wakati unaanza wewe mwenyewe kuanza kukata tamaa kwamba ila sijui kama tamaliza wiki hii. Ugonjwa huu unavyopanda, wanakuandaa kweli wiki hii uchomoke. Baadaye unashangaa unaita watoto wako, wanangu mpendane. Wanasema ameshakubali huyu. Huyu ameshakubali. Kinafungwa kile. Hakiwezi kusema Mungu anaweza kuniokoa, Mungu anaweza kunitajisha, naweza nikaenda mbinguni, nitashinda mabaya. Kinafungwa, alafu unasikia kukata tamaa, kujiua. Kinafungwa kile. Lakini matendo yako, utendaji wako unaweza kufungwa. Matendo yako, utendaji wako unaweza kufungwa. Lazima ujue kupambana.